Yanga ndiyo timu jeuri pengine kuliko timu nyingine yoyote ile Tanzania. Hawa watu wana ujeuri wa asili. Waliwahi miaka ya nyuma huko kufukuza wachezaji wote.
Mwaka 77 haija mwaka 76 haijawahi kutokea katika historia ya dunia hii timu
Wakaanza upya au?
Yes, yani hii ndio timu inaongozwa kwa ujeuri kuliko timu nyingine yoyote.
ikafukuza wachezaji wote.
Yanga wanaweza kukuacha bila sababu yoyote ile, hawakutaki na unaondoka. Yannick Bangala, mara chache sana tumekutana na wachezaji wenye quality hii. Bangala msimu huu ambao anaozungumza Edo Kumwembe alikuwa MVP wa ligi yetu. Alikuwa ni mchezaji ambaye anacheza kwenye center back na akicheza kwenye midfield huoni tofauti. Wako wachezaji huwa wanacheza kwenye nafasi zaidi ya moja, lakini kuna muda ukimpeleka kwenye nafasi ambayo sio asili, performance yake nayo pia inakwenda chini. Kwa hiyo anaweza akawa anacheza nafasi nyingi, lakini sio kwa uwezo ule ule. Bangala ni moja kati ya wachezaji wachache ambao unaweza usijue tofauti kati anapocheza kama kiungo wa chini na anapocheza kama mlinzi wa kati. Kwangu mimi story ni ile ile, mwendelezo wa Jonas Mkude. Yannick Bangala hajashuka kiwango. Hizo migogoro na vuta ni kuvute ambazo zilikuwa zinaripotiwa ndizo ambazo zimepelekea wao waweze kumuondoa. Nyuma yake Edo utanikumbusha jina, aliwahi kuwepo kiungo mwingine kutoka Kongo msimu wa nyuma. Alikuwa naye Tonombe Mukoko. Naye alikuwa mchezaji bora ndani ya kikosi cha Yanga. Tonombe aliondoka sio kwa sababu ya kushuka kiwango. Yaani Yanga wakikuletea zengwe au toboi, Yannick Bangala atakuwa ameondoka kwa sababu za nje ya uwanja. Ndani ya uwanja bado ni mchezaji mzuri, bado ni mchezaji bora ambaye hata kwenye kikosi hiki ambacho Yanga wanakitengeneza kwa sasa, kwa quality yake bado angeweza kucheza, kwa sababu hatujawahi kumuona uwanjani Yannick Bangala akifungisha, akichomesha, akiunderperform. Tulichokiona ni Bangala kwenda bench. Kwa hiyo kesho akirudi kwenye timu nyingine akiperform, watu wanasema Bangala amerudi. Hajawahi kuondoka. Amekuwepo pale pale. Kwa hiyo nafikiri ni ujeuri tu wa Yanga ndio ambao umewafanya waweze kumuondoa. Yanga wana jeuri, yani wao wanaweza kumuondoa mtu yoyote. Mtu yoyote anaweza akaondoka kwenye timu yao na hawaoni shida. Wako tayari kukaa chini watengeneze timu yao nyingine na maisha mengine yaendelee.
Lakini unajua jeuri ya Yanga vile vile inatokana na performance yake vile vile, kwa sababu wakati yuko MVP unamwacha pale, si dakika moja tu Simba wamemchukua. Azam dakika moja wanaweza wakamkata mchezaji yote kwa ajili ya yule Bangala kuingiza hapa.
Wakati wanamwacha Mukoko, unakumbuka?
Nadhani hata wakati wanamwacha Mukoko, sababu kubwa ya kumwacha Mukoko, alikuwa mchezaji wao mzuri, lakini sasa performance ya Bangala na Aucho, na yeye alikuwa anacheza pale kwa chini, wakaambia bwana, hebu tupishe.
Mukoko alikuwa mchezaji wao bora kwenye kikosi na wakampa tuzo.
Alafu wachezaji wa kigeni, kumbuka Adela, wanagombania nafasi chache sana, ziko 10, 12. Achana Baba Levo.
Ndo yeye kwani?
Eh, ndio yeye.
Kwenye nini?
Wanagombania nafasi chache sana. Kwa hiyo inabidi uwapishe watu. Yanga wamechukua kiungo kutoka Ivory Coast, mchezaji mzuri sana. Kwa walivyoona idadi plus wewe unatuzingua, alafu shauri yako nenda. Na huko kwenye kiwango ambacho Simba na Azam watakugombania. Mimi nadhani hata Simba wenyewe hawakujua kwamba Mkude ataenda Yanga. Yaani hao wanakuacha. Kuna level ya ujeuri wanayo, lakini kuna level hawafiki. Wanamwachaje Chama? Si kesho asubuhi ana nani? Unamwachaje Diarra? Yaani kuna watu, kuna level ukiwa umefika hivi wanaiona hii hatupimani muscles hii. Hii bwana wewe tutakubembeleza. Kuna level ukidrop kidogo, una Aucho kwa chini, umechukua kiungo wa maana. Ndicho kilichomtokea anayefuata hapo Juma.
Jana na leo. Jana na leo.